Karibu tujadili makala kuhusu Anunnaki, nadharia za Mungu, miungu, fumbo la science na teknolojia kubwa katika dunia ya kale, kuanguka kwa civilization na kuinuka tena. Dunia ya kale ilipata kupitia katika ustaarabu mkubwa sana ambao mpaka leo unaacha utata mkubwa pamoja na fumbo kuu. Wanasayansi, watu wa dini, wanafalsafa na wachunguzi huru wamejikuta kwenye sintofahamu juu ya ustaarabu ule uliopotea, huku akibaki kwenye nadharia nyingi toka hapo zamani. Ushahidi kutoka maandiko ya kale ya Sumeria yaliyokutwa katika tableti za mawe na michoro mbalimbali katika jamii nyingi za kale zimewataja viumbe walioitwa miungu. Miungu au godi, tafsiri yake ikiwa na maana ya walioshuka kutoka mbinguni au angani na kushuka duniani. Nadharia ya miungu katika Sumeria imewataja Anunnaki au wana wa Anaki. Anu mtawala wa mbinguni na baba wa Anaki, na Ki Mother Goddess mtawala wa dunia. Maandiko ya kale ya Wasumeria katika Mesopotamia yamewataja viumbe Anunnaki walipata kuja duniani miaka takribani 450,000 BCE iliyopita. Mtafiti wa mambo ya kale Zakaria Sitchin miaka ya 70 S aliweza kutafsiri baadhi ya maandiko ya kale ya Wasumeria yanayodai Anunnaki walipata kuja pre-human development, yaani akiwa na maana ya dunia ikikaliwa na species ya Homo erectus pekee. Pia maandiko ya kale ya Sumeria yanadai Anunnaki walitokea sayari ya Nibiru ambayo huzunguka mfumo wetu wa nyota ikiwa kwenye mhimili wake kila baada ya miaka 3600. Na maandiko hayo ya kale yanapata kuandika Anunnaki ni intelligence being wenye high advanced science and technology, na walipata kuja duniani na spaceship kwa lengo la kuchimba dhahabu ikiwa kama mental ya muhimu huko kwenye sayari yao ambayo waliitumia kurecover atmosphere ya anga lao. Kumbuka haya ni kwa mujibu wa maandiko ya Wasumeria ambayo yametafasiriwa na Zakaria Sitchin, wanasayansi na watafiti wa mambo ya kale kama Jesus Cadiel na kadhalika. Mtangulizi wa mwanzo wa Anunnaki katika Ancient Tablet anatajwa kwamba alikuwa ni Arura. Huyu alikuwa ni agent kutoka sayari ya Nibiru aliyepewa jukumu la kuzunguka sayari mbalimbali kuangalia uwezekano wa kuwepo kwa dhahabu. Arura alifanikiwa kuifikia dunia yapata miaka 450,000 BCE na kufanya tafiti mbalimbali katika Ancient Tablet. Anatajwa kama mungu wa ugunduzi. Arura alipata kutua Kushi Afrika na akagundua hazina kubwa ya dhahabu. Ugunduzi wa machimbo ya kale ya Kush unathibitisha kugundulika kwa dhahabu kwa mara ya kwanza katika uso wa dunia, ukifuatiwa na ule wa South Africa na Maputo Msumbiji, ambako miaka ya hivi karibuni kuligundulika machimbo ya kale sana yalichimbwa kwa ustadi kwa kutumia vifaa vya kisasa unaoshangaza dunia yetu ya leo. Baada ya tafiti za Arura walifuatia wana wa Anaki, Enki na Enlili ambao walishuka na spaceship kubwa wakiongozana na moja ya jamii ya Wanunnaki waitwao Igigi ambao walitumika kama woka kwenye migodi yao iliyoanzishwa huko wakiongozwa na Enki na Enlili kama viongozi. Maandiko ya Sumeria yanadai baadaye Igigi walichoka kufanyishwa kazi za machimbo ya dhahabu, kitu kilichopelekea vita kubwa ya kwanza katika uso wa dunia ikihusisha advanced weapon kama nuclear weapon na kadhalika. Baada ya resistance ya Igigi, Enki alikuja na wazo la kumfanya kiumbe mbadala, ndipo akawafanya Nephilim, yani Wanefili. Hawa walikuwa ni viumbe wenye mfanano na Anunnaki ila wakubwa na wenye nguvu. Wakitumia hybrid Nephilim walishindwa zaliana, hivyo kuwapa mzigo Enki kuwazalisha kwa wingi kulingana na mahitaji na kasi ya kazi katika migodi, maana walishindwa kuendana na kasi sababu wa ukubwa na uzito wa miili yao. Wazo la kumfanya binadamu. Anunnaki Chronicle inaelezea mwanzo dunia ilikaliwa na viumbe waitwao Enkidu. Katika Epic of Gilgamesh wanamtaja kiumbe mtu Enkidu ambaye alikuwa ni species Homo erectus walioishi duniani wakiwa hawana humanity. Waliishi pamoja na wanyama wa mwituni kama hayawani wengine. Enki alifikiria jinsi gani atawafanya wale Enkidu wawe intelligence na akaja na wazo la kuongezea vinasaba miilini mwao kwa kufanya DNA testing.
na walifanikiwa kufanya jini ya Homo species wa kwanza. Pia maandiko ya Wasumeria yanadai Anunnaki walifanya human manipulation na cloning project na kumtengeneza mtu wa kwanza ambaye alifahamika Adapa ama Adamu, wakitumia DNA zao, manii na kupandikiza kwa kiumbe mke aliyekuja kuzaa jini Homo species kamili iliyokamilika. Sumerian tablet zinaelezea teknolojia ya human cloning, human manipulation na sayansi nyinginezo kukamilisha hilo. Kwa nini wamuumbe mtu kwa mfano wao? Ukisoma kitabu cha Genesis kinadai Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wale wa nadharia za Abrahamic religion wajiulize ilikuwaje Mungu aseme na tumfanye mtu kwa mfano wetu? Hiyo wetu inawakilisha uwingi, ikiwa na maana God, yani miungu walioshuka kutoka juu mbinguni na kuja duniani.